Hi, Chomi.
Hi.
What is your sexual orientation?
I'm gay.
Thank you.
Woo!
Hi, Chomi.
Hi, Chomi.
What is your sexual orientation?
I'm gay.
Hello, Kamu.
Hi, Manto.
What is your sexual orientation?
I'm gay.
Thank you. Hi, Pascal.
Hi, Manto.
What is your sexual orientation?
Oh, I'm gay bottom.
Thank you. Hello, Abiwe.
Hello.
What is your sexual orientation?
Lesbian.
Hi, Batabile. What is your sexual orientation? Hello, Mazet. What is your sexual orientation?
Hi. Lesbian.
Hello, Stado.
Hi, Manto.
What is your sexual orientation?
Lesbian.
Hi, Karabo.
Hi, Manto.
What is your sexual orientation?
Dude. Lesbian, lesbian. Ngiveza yonke.
Hello, Sbusi.
Hi, Manto.
What is your sexual orientation?
Lesbian.
Hi, Fufu.
Hello.
What is your sexual orientation?
Oh, I'm a lesbian.
Thank you. Timula.
Hi, Manto.
What is your sexual orientation?
Lesbian.
Yeah. Tabang.
Hi.
What is your sexual orientation?
I'm bisexual.
Hi, Buse.
Hi.
What is your sexual orientation? Hi, Abiwe.
Hi, Manto.
What is your sexual orientation?
Bisexual.
Hi, Satwa.
Hi, Manto.
What is your sexual orientation?
Bisexual.
The whole school. Guys, this is the whole school. Let's even not take like a whole school. Let's assume ni a third of the whole school. Hiyo imetosha within a year, within a month, within some whatever, kila mtu atakuwa ameondokea hii kitu. And you can see these are small children. Now, by the way, this school is in South Africa. And I don't know how this lady, ama this student found that courage to, although this time round people are doing it, hawafichi sana. Not like there before. Watu wameisikia, wameifanya, watu wameizoea. Like it has been, this is so bad. Like the whole school. This is so bad. Guys, this is so bad anyway. And if you know what? This one, there must be, these are recruitment. There must be a teacher who is behind this. Trust me. And you know why. And I give an example of a story, a true story of why there must be a teacher under this thing. Let's assume even this school seems like it's, maybe it's not like a boarding. Anyway, but let's not judge. Even though we heard that boarding schools ndizo ziko na hizi vitu sana. And these things are really happening, especially to the teenage wenye wanakuwa wanafikisha pale adolescence kuendelea hapo. Oh, ndio mwili inakuwa joto sana, and then they find them, they have immersed themselves in these characters. Because this is a character. Hii si kuzaliwa hivyo, wewe sema we ni nini? Hii ni character. You just unaigrow ukiona mwenzako akifanya and then you abduct it. Unakuwa ndani yake. Like you follow it and you decide it. What do you think? Like, imagine within a 3-5 minutes una collect almost a third of, because si hawa wako na maex bado, si hawa wako na maex wao, si waliachana na maex wao, si they are recruiting inside the school. The reason why I'm saying it's the whole school, because these people wanna break up. It's like any other relationships. LGBTQ is like any other relationship. So lazima ukuwe na ex wako, na ukuwe na current, na ukuwe na side chick. All they are circulating within the school. Lazima kuna ile mpango ya kando na iko hapa. Lazima kukuwe na the kingpin. Now I'll give a story, a real story of a student that is back in Kenya. A real story, a real, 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 real story.
Now, even before we go to that point, what is your opinion on this? This might be a boarding school, might be a day school. Although most of the boarding schools ndizo zinabebangwa na hizi vitu sana because there is no time of interacting with other partners. Hakuna hiyo, wamefungiwa sana. Na board day schools, even though they are, the percentage is not such big. This school is in South Africa. And I know it's not very funny to find it some things like this back in Kenya or in almost every country in Africa. Anyway, let's go to the story. I got this real story hapa ya msichana, a very innocent lady, a very innocent girl, let me call our girl. Amemaliza form standard 8 na akaqualify. A very innocent girl. Amemaliza standard 8 na akaenda high school. Na huyu msichana amelelewa in a Christianity way na she is very genuine, very smart girl. Kameingia shule kwanza kakiwa kadogo sana. Tule tusichana tunaingia shule tukiwa very innocent in high school. Mamake anasema nimeachieve sana, mtoto wangu anaenda boarding school. Don't be lied by this time that ukipeleka mtoto boarding school. Before we used to know that mzazi akichukua mtoto boarding school, huyo mzazi hata unaweza msalimia na mikono mbili. You know, those people, millennial, they can explain this. Hata wale watoto unasikia wanasomea town. You know, sisi we have come from ile hapo Bangla, we understand. But mtoto anasomea national school, mtoto anasomea boarding. Kwanza boarding, kuna the word boarding. I don't know whether I'm the only one taking body like, but now and before, let me say before, tulikuwa tunaona boarding school ni kitu ya maana sana. Hata mtoto amemchukua boarding school, unaona huyo mzazi ameachieve. Huyo mzazi watoto wake wamesoma sana. And we used to even to respect those watoto wao wamepelekwa boarding school. Now mzazi amepaka pale, amepeleka mtoto msichana boarding school na ameanza kusoma. Hebu imagine, before even we go far, hebu imagine umeleta mtoto wako huku hapa. Sasa umemuadmit, alafu ni boarding, alafu umeenda. Utaletewa nini? What are the results? Atakuja na earrings mwanaume. Atakuja na vipini huku hadi huko nini. Anyway, like msichana ameingia form 1, ni boarding school na ameanza kusoma. Little didn't she knew that atakuja kuwa recruited. Now alikuwa anaelezea, because this is a real story. Wakati wakiwa kwa dormitories, kuna kitanda ya chini na ya juu. You know how those double deckers really would happen. Form 4 wanaambiwa mimi nalala juu, form 1 wanalala chini. You know, unajua kuna ile kumonoriziwa, eh? Unamonoriziwa kiasi na you cannot do something. Of course you know how monorization really work. And so akaanza kuwa recruited na one of the student from form 4, because hapa sasa wanakuwa mixed up. Si ati kuna dormitory ya form 1 na form 2 na form 3, just a mix. Ni mahali kumepatikana bed space and boom, you are like. So she was started recruited. And then wakati alianza kuwa recruited, the moment alianza kucommunicate, akaona this is not something mimi nimezoea. What is this? This is just evil. This is an evil thing. So kuna ule, I think anaitwa nani wananye anasaidiaga wasichana, like not secretary. Kuna huyu mwenye ameandikiwa kuangalia wasichana. You know the name is missing. So ameenda pale, amemwambia, you know what, one of my student ananifanyia this and this and this. Akaambiwa, go back to class, I will deal with her. Nothing.
It happened twice, it happened that. Akaenda akasema kwa huyu, because huyu mwanamke ndiye ameajiriwa kwa shule, yeye ndiye anafaa kupeleka ripoti zile kwa either head mistress ama deputy. But do you know who is the big agent? Huyu sasa, huyu mwanamke huyu ndiye big agent wa hizi story. Head mistress ndiye sasa kwanza, huyo ndiye kingpin, huyo ndiye sponsor wa hii shule mzima. She is in this thing kabisa. Yeye ni wa ndani kabisa. And you know what? These are the people with the families. Because ni watu wako kazi. But they have been doing it. Wanacheza chini. And I'm telling you the real story about how this lady narrated. Msichana amekuwa recruited. Hey, amekuwa like, ai, sasa hii kitu ni kama imeanza kuwa normal. Hata nikisema hakuna kitu inakuja kusaidika. At the end of the day, nothing. So wakaanza kuzoeana hivyo. And one of the days, huyu mwanamke huyu, I don't know why I'm missing this word. Huyu mwanamke mwenye anasimamia wasichana ako na ofisi yake na ako na wa student kadhaa anajua wanafanyanga hivi tunaye. So one of the afternoon alituma mwanafunzi aende aite haka kasichana ka form 1. Mwingine tu wanafanya the same thing. So alimuita, wakakuja kwa room, kwa ofisi yake. Ofisi yake iko very private, iko tu kando hivyo. And what she did, they locked the door, wakafanya sasa hiyo story ya mapenzi hiyo ya lesbianism with this student. Haka kasichana kakiwa hapo, kakiwa form 1, and she was very shocked, like, we, huyu ndiye nilikuwa nasema akuja nisaidie, kumbe ndiye queen pin wa hii mambo, huyu ndiye sasa ku, and they did it. Na akaambiwa, next time you are the one, you will be the next one. Na because msichana alikuwa amezoea hizi vitu wanazisikia huko kwa dormitory usiku, so she was like, ah, mimi am not ready in it, so hakuna vile, because you won't lazimisha mimi. So msichana ashakuwa like, guy, hii sasa ndivyo kunaendanga ama kwani nimekuwa kwa dunia gani? She is in form 1, remember, she is in form 1. Akaendelea na rani zake, akaendelea na rani zake, akaingia form 2, akaendelea na rani zake. So one of the days, huyu mwanamke huyu mwenye anasimamia ladies, I don't know why the word is still missing, but I hope you are getting. So akakuja akamuita kwa ofisi yake na akamfanyia live live, akamwambia, akalock na akamwambia, now it's me and you. And she did whatever she did with that student, na akamalizana na huyo mwanafunzi na akamgonga yake ya pocket money, na akamwambia, nikisikia hii story, you not believe yourself. Wengi wangeuliza, hata mimi nilikuwa naulizanga the more she was narrating, why don't you, mbona usione hiyo kitu uende useme zaidi? But because pia yeye ako kwa ile adolescent stage, ana feel anataka ku. But sasa kuingiana na the mtu wa nini moja inakuwa ni ngumu sana. But finally, to cut the story short, that's how she get immersed herself kwa hizo vitu za lesbianism, na akakuwa sasa ni notorious. Sasa akaanza pia yeye kurecruit to form 1. That's what I'm saying. This thing, there's somebody who is hapo juu and they have a confidence, because even having such a conversation direct with that confidence, the way you are seeing these students answering with the confidence, it seems they are very secure. Nothing you can do. I'm a lesbian, I'm a gay, so what do you mean? Nothing big. So unajua kuna ile ukijua huko juu hakuna support, Nacheza chini, but this one is very, it seems they are very, very comfortable. Najua kuna ile, wait, I'm a lesbian, I'm a gay. Don't. But this one, I'm a lesbian, I'm a gay. The confidence they have, this one is directly being supported by somebody on top. Alafu wewe, nimeachieve mtoto yangu napeleka boarding. Vitu utaletewa hapo kwa nyumba. I'm not here to judge. Mimi niko hapa kuchambua. But sasa ule msichana wa Kenya huyo sasa, she became the, sasa yeye ndiye kusema. She did it even mpaka akafukuzangwa shule because she did even with one of the students. Huyo mwanafunzi akaenda akastaki, akaenda akaleta mzazi, na hiyo story tena ikachezwa chini. And now after form 4, sasa huyu msichana amekuwa sasa mpaka aliambia mamake, mimi ukaage ukijua mimi ni lesbian. Mamake akamwambia out nature, go away, disappear. Mamake alimkana na akasema mimi wewe kwanza hata sikujui, because mamake aliona hizi vitu anazisikiaga kwa watu zikisemwa, but sasa imeingia kwa familia yake and huyu msichana sasa amekuwa traumatized. Sasa hata si trauma, sasa yeye ako ndani, yeye kwanza ndiye security, ndiye gate woman pale, so yeye ndiye, yeye hawezi muambia story ya mwanaume. And she decided, mimi kama mzazi huelewi wewe, tusisumbuane, hii ni generation ya kujitambua. And that's how even from now to date she said hajaitembelea mzazi wake. They normally talk, but ikifika ni other story, mamake anakata hizo story. Guys, these things are really happening. We know very well. But that is very sensitive. It's very sensitive. I'm not saying only boarding schools, they are doing these things. Even day schools, they are doing it. Even colleges and university, they are doing it. It's a very sensitive issue. The moment you find yourself in that situation, coming out of that situation. Sasa kama huyu kumwambia aanze kupenda msichana, huyu kumwambia aanze kupenda kijana, you will take decades. Because sasa hii kitu ameichukua akiwa mdogo na isha create foundation on her, ama on him. Sasa kumwambia stori za dem ama kumwambia stori za mwanaume, my friend, mtakosana sana. May God have mercy. What do you think? Where do you think this recruitment normally happen? According to the Bible, just judge this video, because we are here to judge this video according to you. Then write there in the comment sections down, and then you give me the information later. Thank you guys. Have happy, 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 happy Easter, and enjoy your week very well. Enjoy your Easter very well wherever you are. See you at the